Vimenyi. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka tuongee hapa na tuzungumzie na kwa umakini sana. Yaani utakaa hivi uone mtu fulani amelewa, ana nguo poa, anakaa vile anataka, ama upate sister wa mtu, kuna vile anaishi na sister yake anaishi poa, brother yake anaishi poa. Yani now you start the sister or the brother who is doing well in life. Let me tell you one thing. Hmm? Hawa watu unaona hawa kama ni family members, kuna wenye wamesaidiwa lakini hawasaidiki. Unatoka hapo unaenda unanunua beli ya mtush, unampatia umwambie shika, endelea na life, uza upate pesa. Mtu mwenyewe ataenda akule stock. Sasa utarudi tena umsaidia aje shuali? Wengine umewapeleka shule, lakini mtu instead akuwe class na afanye mambo mazuri huko, anaenda usherati. Class ana miss. Anaona ni kama ni wewe anasaidia sana kusoma. Hmm? Wengine wamepelekwa rehab, waache kulewa, wakipelekwa wanatoka, wanatoroka, yani wanaona ni kama hawapendwi na familia. Now, you see, unapata mtoto wa mtu ako huku unaanza kublame babake. Oh, unamwona vile anakaa. Babake si ni yule daktari, sijui wa hospital gani, sijui mamake ni mwalimu wapi. Sasa mama amefanya nini? Mama amejaribu, ametuma huyu mtoto shule, lakini mtoto ni kichwa ngumu, hataki kusoma. It's high time we stop blaming people for their own mistakes. Ati familia. Si yule dadake ni yule MP. Sasa MP, kwani utakuwa unatunza mtu? Mtu mwenyewe anaambiwa afanye kazi lakini hataki, anataka vitu za bwereri. Vitu za bure ziliisha, hata kama ni kwa familia. Kidogo kidogo umpatie gari, umwambie hii gari, sasa hii Probox, enda upige nayo madhri. Ataenda akule mpaka pesa za spare part. Tae kisha ni wewe anapigia. And still yet mnasema tu empower watu wetu. How now? Hmm? Mimi wacha niwaambie, nimewa observe sana. Nimeona mtu tu akikaa hivi unasikianga ni brother wa nani? Oh, unajua ni tuache hiyo tabia juu watu wengine wamesaidika. Ni vile watu hawapendi kuongea sana saa ile mnaongea. Hmm? Ni vile watu hawatakangi kufunguka. Wengine wakifunguka hata uwezi wapiti. Juu familia zimejaribu juu chini. Najua hakuna mzazi hapendi kuona mtoto wake akikaa poa. Unaona mzae ameenda ameuza ng'ombe akupe uende uweke business. Juu ya pesa si sweat yako, unaenda unakula. Hmm? Unarudi hapo ku create a bad picture, mzazi aonekane yeye ndiye mbaya. Tafadhali, let's stop blaming our parents, our sisters and brothers, our neighbors, our followers, our whoever. Kama dada zao ama brother zao hakai kama yeye, una kasoro na hao watu. Juu huwezi kaa ukiwasaidia every time. Tafadhali.